Mbatu, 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 oh. Mbatu, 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 oh.
Shukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa upo salama. Unapenda kurudia makosa eh? Unataka kumfanyia unyama mtu ambaye hajawahi kufanya kosa lolote katika maisha yako. Leo nakuacha uondoke. Nenda. Iwe funzo kwa watu wenye tabia kama zako wewe.
Ni kuhusu Lina. Lina anateseka sana. Lina sio kuhangaika kwa kupitia mashida kama yale. Lina sio kuteseka kama vile.
Skyla, bila shaka wewe haujui alonifanyia Lina, na ndio maana umeweza kunyakua miguu yako kwako ulikotoka mpaka hapa kwangu. Ila alionifanyia Lina ni makubwa, ni mazito, ambayo hayapaswi kuelezeka. Mara nyingi sifa ya wanaume tumeumbwa kuwa wasiri sana, na hasa kutozungumza matendo yaliyokuwa ndani ya nyumba yaliyo machafu. Hatuwezi. Na ndo maana ya kuwa mwanaume na kuwa na kaba. Kumsamehe Lina na kutomsamehe Lina, hayo ni maamuzi ya moyo wangu mimi. Nimalize kusema mimi naomba uende.
Natambua makosa kila mwanadamu anayo, hilo nalitambua, ila jaribu kufikiria mara mbili, wapi mlipotoka wewe na Lina, mmeanzia wapi, mmepitia magumu gani mpaka hivi leo.
Usisahau kitu kimoja, unapaswa kutambua sifa ya mwanaume ni msimamo kwenye maisha yake, na hasa pale anapopitia mapito magumu na mazito yanapomkuta matatizo. Unaweza ukaenda, Skyla.
Sawa, kuwa makini na huo msimamo wako.
Mbatu, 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 Mbatu.
Kwa ndo hivyo, mimi nina malengo makubwa sana, na kwa kuwa karibia namaliza shule, mimi naona hakuna haja ya kuwa na haraka hivyo, ungenivumilia tu.
Shida ngoja ngoja nayo sitoweza kuvumilia kwa kweli.
Ah, na usinifanyie hivyo, si unanihitaji?
Ah, ni kweli na malengo na wewe.
Sasa ungenivumilia tu.
Basi haina haja. Tuanze tuketi tukapiga story basi.
Hapana bana, mimi na wewe nyumbani.
Poa, basi tuende kusindikize.
Wanajifanya wanapendana kama Jack na Rose kwenye bahari ya Titanic. Mama zako leo.
Hey. Hey! Oya! Oya.
Unachukuliaje?
Shikamoo kaka.
Ha? Mwanangu unajikuta tu paki nini? Mchizi mox. Umekula kitambaa nini unajifanya bisho kuharibu dada za watu.
Shida iko wapi ndugu yangu?
Wewe usiniambie mimi shida iko wapi wewe? Mimi ninapokuwa nafanya ulinzi kwa dadangu usiniambie shida iko wapi.
Mbona umekuwa mdukuzi mdukuzi sana wa mambo kijijini hapa?
Wewe usiniambie kama hivyo, usiniambie mimi mdukuzi mdukuzi wa mambo. Wewe unacheza na mwana, wewe hujui kama mwanafunzi huyu.
Sikiliza, wahenga walishasema mwenye dada.
Usiniambie hivyo. Usiniambie mwana dada, mimi bado mdogo. Eti bado mdogo. Huyu mdogo wangu bado mtoto mdogo huyu. Hawezi kusema mwana dada tukafanyaje. 1 na 2, naomba uondoke kabla sijaanza kwa mfuko. Ondoka.
Singojea kwanza, umesikia? Umesikia?
We nenda, nenda, mimi kakangu namjua.
Umesikia?
Kaka.
Kwa hiyo
Yupo hayupo?
Kaka.
Yupo hayupo?
Hayupo, kaondoka.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe umefika juzi tu hapa kijijini. Umeshaanza kuwa mtaalamu.
Hapana kaka, alikuwa anauliza kwa Mama Fatuma ndo nilikuwa nampeleka.
Unampeleka kwa Mama Fatuma sasa hivi tu hapa. Wewe umefika juzi tu. Kwa Mama Fatuma umepajuaje?
Kaka, Mama Fatuma nyumba ya nyuma jirani yetu.
Dada, mguu huu ni wa kwako. Nimesikia maneno mengi sana mtaani kuhusu Lina dada. Lina vitendo vyake anavyofanya, wewe unazidi kufurahia tu. Leo Lina kaolewa, kaachika na mwanaume huyu. Kaja tena anaishi na mwanaume mwingine tena. Dada, jambo hili unalifurahia? Eh?
Unakuja bila salamu hapa nyumbani kwako.
Dada, sio salamu tu. Yaani maneno hayakuongeleka mtaani, mimi naumia kama mjomba mtu. Dada. Sasa kitu kimoja, mimi hapa naondoka. Namfikishia ujumbe Lina, mjomba wako alikuja na akalalamika maneno mengi sana kuhusu wewe.
We muongo. Nimeshaona, umeshamuona yule bisho ananyoa ndevu hivi anazungusha hivi. Umeshamtamania. Sasa wewe adhabu siwezi kukupa hapa. Twende nikakutilia aibu nyumbani.
Kaka nisamee.
Huko mjini umewapelekea mabisho, umeona mpaka lazima uje kunitia aibu mimi kijijini hapa. Sasa wewe adhabu yako sikupi hapa. Naenda kukupia nyumbani.
Kaka naomba unisamee.
1 na 2 na 3. Kwatu kwata.
Kaka nisamee.
Nimesema 1 2 kule. Angalia mafiga haya. Mama mwenyewe ametulisha wawili tu mafiga hayo. Mimi na wewe. Wewe mafiga unayatumia vibaya. Wewe unachukulia baridi. Unachukuliaje?
Sasa hasira za mjomba wako kuja kuniletea mimi. Mimi hapa nyumbani kwangu unatakiwa uje kistaarabu. Umekuja umenikuta dada za saizi salama. Mimi bwana nimekuja hapa nimechoka na maneno mitaani ya mjomba wangu Lina. Ndio hivyo. Sasa unakuja unawakawaka tu bila sababu, inasaidia nini sasa?
Sasa nasemaje? Mimi naondoka mguu. Nikisikia tena Lina vitendo vile, na yani sitokuja kukanyaga katika nyumba yako hii.
Wewe usinitishie maisha huko.
Na naondoka sasa.
Nenda huko. Napiga piga kelele kana nyumbani kwako hapa. Kuna mtu uliyemmiliki wewe hapa? Kuja na adabu nyumbani kwangu bwana. Kama kakuhusu mjomba wako ndo sasa zako niletee mimi.
Mbatu, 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 oh.
Yaani katika wasichana wenye bahati kijijini, kwanza wewe una bahati. Congratulations. Congratulations. Pili, umepata bahati ya kuongea na mwenyekiti mtarajiwa. Maana laiti ningekuwa mwenyekiti tayari usingepata bahati hiyo. Mimi kijiji kimenisomesha ili nije kuwa mwenyekiti mtawala hapa. Na umri wangu ni mdogo, lakini nina mambo mengi. Labda nisitoke mbali nje na mada. Mimi nilifurahia sana Wewe ulivyoachika kwa bwana wako. Kwa sababu mtoto wewe nilikuwa nakupenda na kuhitaji. My love sweetheart, my lotion. Kiingereza hicho. Kama una T tatu hapo za Tanzania Assembly of God, huwezi ukaelewa. Kiufupi mchumba, nimekuelewa. Na napenda jinsi ulivyo, color grade yako hiyo ya uzulungi. Unajua nakufananisha na nani? Nakufananisha shemeji yangu mmoja, mke wa Marcelo Shamte, Chiku, yuko Chunya pale Mbeya. Mtoto ni mweupe kama wewe.
Yaani mwenyekiti, kiufupi tu maneno yote uliyoongea mimi hamna niliyokuelewa hata moja. Alafu mimi saizi sihitaji kuwa na mwanaume yoyote, nahitaji utulivu. Yaani nimeshachanganyikiwa na mambo yangu. Naomba tu mwenyekiti, kwa hilo naomba unielewe.
Jua sisi watu wa Cuba tuliosomeshwa na kijiji tuna mambo mengi tunaweza tukafanya. Labda kuna kitu hujakijua, nakupa siri yako, usimwambie mtu. Mimi nipo kama Yesu, natatua matatizo mbalimbali. Kipindi ukiwa na mimi, wewe ukiwa kama mama mwenyekiti, tutafaidika vitu vingi. Mfano, matatizo ya ndoa nitatatua, matatizo shida za watu nitazitatua, watu wengi watanikimbilia mimi, nitatatua shida zao. Unataka nini mtoto wewe? Au nikupigilie pomponi po pomponi po? Sema mtoto. Au nikupigie nyimbo ile ya jamani nipela mwanangu huyo Masailo.
Habari za hapo mama?
Safi ya saizi mwanangu.
Salama, mmeshindaje?
Safi, sijui wewe huko.
Salama shemu.
Marahaba, kwema.
Njema. Tokea msikitini hapo. Nikasema nipite hapa niwasalimie kidogo.
Nashukuru mwanangu.
Hivi hapa mjomba alishawahi kufika siku mbili hizi?
Mjomba wako alikuja majuzi hapa. Alikuja majuzi hapa, akaja akawakawaka hapa, akapiga piga kelele hapa kuhusu dada yako Lina.
Unajua huyu Lina sasa. Lina aishakuwa tatizo juu ya mama. Lina mimi kwangu ameshakuja zaidi ya mara mbili. Anakuja ananiambia, kaka, nahitaji ukaniombee msamaha kwa bwana wangu wa kwanza, kwa yule bwana Jegwa.
Nakutuma wewe ukamwombee msamaha. Taanzaje sasa mwanangu?
Mimi mwenyewe swala ndo linaniumiza kichwa sana. Ukizingatia maneno ya siku ile kwenye kikao hapa, yule bwana Lina alivyosema kupitia yule mwanaume na kikao kilivyochacha siku ile hapo. Leo sisi tunaweza kwenda kumwombea msamaha?
Kwanza najifikiria huyo shemeji yako atakujaje kwanza hapa? Kwa jinsi nilivyompa maneno makali, tena ni makali ya maana, na nilimwambia pasikanyage. Taanzaje kuja hapa?
Mwenyekiti, nisaidie nirudiane na mume wangu Jegwa. Hiyo ndio furaha yangu.
Kwa hiyo mimi najiongelesha hapa na kupenda hujanisikia, ila kwenye kumrudisha mume wako na kusaidia. Linawezekana. Linawezekana ila kwa masharti haya mawili. Upo tayari?
Nipo tayari.
Haya. Sharti la kwanza, unatakiwa kwanza unikubalie. Sharti la pili, inabidi unipe mambo yetu yale. Mswano, masuala ya kuzaga mwana. Ukinipa tu mara hizi mbili, mimi nakusaidia kurudiana na bwanako Jegwa. Full stop.
Kwa hilo ngoja tu nifikirie, haina shida.
Kweli?
Kweli.
Kwa sababu ni wanaume wachache sana wenye vipawa vya kurudisha mahusiano ya watu. Sisi tuna degree.
Ah, sawa, ngoja mimi niwahi.
Haina shida. Nenda tu mama. I'm chairman of kijiji. Na nitawaburuza sana. Mama mwenyekiti, bye. Mtoto ana kitu kinaitwa phantom. Mtoto ana phantom 6 nyuma. Safi sana, safi sana. Nikipita hawa watakoma.
Yaani afadhali hayo mama unaosema kwamba kumtimua ulikuwa upo sahihi, kwa sababu dada Lina alilalamika kwamba anateswa na yule mwanaume. Wewe kama mama ulikuwa upo sahihi kufanya ulichokifanya, kusimamia binti yako. Sasa cha kujiuliza leo hii Lina anasema sisi tumuombee msamaha, kuna nini?
Ila mwanangu, kama unataka kumsaidia dada yako, msaidie. Inawezekana yule mwanaume sasa hivi kagundua mwanaume wa kwanza Na sasa hivi kaona bora yule wa kwanza.
Sawa mama, basi mimi ngoja ni wasili kwanza nyumbani hapo, maana nimetoka msikitini.
Haya mwenyewe nimetoka bombani hapa. Nataka nipike.
Haya, asante.
Haya mwanangu.
Haya.
Haya.
Mbatu, Mbatu e, Mbatu, Mbatu e, Mbatu, Mbatu e, Mbatu, oh.
Niambie ndugu yangu Nyau.
Mimi ndugu yangu Jegwa, kwanza nipende kukupa hongera. Umepenyua nyuma huku, umefanya kuunganisha nyumba nyingine, sio kwa sababu ya mwanamke mpya. Safi sana. Na mimi naweza kuanza kuiga mfano wako, niweze na mimi kutengeneza kama ulivyotengeneza wewe. Lakini pia hongera yangu nyingine iende kwako kwa kumbadilisha mwanamke. Sasa hivi umechukua jiko ndugu yangu. Yaani nikimtazama shemeji naona kabisa wakati mwingine kama ungemchelewa hii ningekuwa naye mimi. Lakini tamaa mbaya nasema kwa sababu Jegwa ndugu yangu kashamwahi. Lakini kitu kingine naweza kukusisitiza. Lile liputo ngomo loliacha kule, naomba usilirudie. Mimi nasema hivi kutoka moyoni na kushauri ndugu yangu, usikumrudie yule. Asikumsi matusi. Nimetoka barabara hii hapa, nimemkuta na Njemba. Njemba yule wala ana kashushu tungu mpaka wako kwenye nani kwenye upenuni pale. Mimi roho inaniuma. Kwa sababu gani? Yule pale yule asili alikuwa nani? Yule pale si mlikuwa mwili mmoja. Sasa anapotembea mwili namna ile. Igni sasa kama unawekwa wewe.